Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, adil amana ila man itamanaka, tekeleza amana, rudisha amana, kuwa mwaminifu kwa yule aliyekuamini. Wala tahun man khanaka, wala usiwe khaini, usiwe muongo, usifanye kinyume kwa yule ambaye alikukhini wewe, alikufanyia kinyume wewe, alikudhulumu wewe. Na huu ndio uzuri wa Uislamu, ndugu zangu katika imani. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatusisitiza, mtu ambaye alikuamini, mkapeana ahadi, mkakopeshana, mkapeana muda, mkafanya lolote, basi wewe tekeleza amana. Mlikubaliana jambo, fanya. Mlikubaliana kitu, timiza kwa wakati mliokubaliana. Lakini mtu ambaye alikufanyia wewe ubaya, mtu ambaye alikudhulumu wewe, mtu ambaye alikuchelewesha wewe, wewe usimrudishie. Isiwe kwamba yeye alikufanyia jambo ukasema sasa na yeye si amenikopesha, sasa na mimi nitamtesa, sasa na yeye si ameniambia mimi niende, basi ndio nitamweka mimi masaa pale. Hapana, Uislamu haurudishwi jambo baya. Mtu amekufanyia wema, mlipe wema, na mtu amekufanyia ubaya, we pia mlipe wema, usimrudishie ubaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kurudisha wema na wala asitujalie katika wenye kurudisha mabaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.